Serikali ilipeleka mswada bungeni ya kurekebisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakapeleka bungeni, wabunge wa CCM wakapitisha. Tukaandamana nchi nzima, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha na Mbeya, kumshinikiza rais asisaini ile sheria mbovu kuwa sheria. Rais amesaini. Tukaenda Mtwara kama chama, tukaja na azimio la Mtwara, tukakubaliana tutaandamana nchi nzima ili sauti zetu zisikike. Tunahitaji katiba mpya itakayotengeneza taasisi imara katika taifa letu, ili tupate haki, ili tuwe na tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu. Leo wamebadilisha sheria, wakaita tume huru ya uchaguzi. Walichobadilisha ni jina tu, mfumo ni ule ule, sheria ni zile zile, watu ni wale wale wanaosimamia uchaguzi. Leo nilikuwa nasoma sheria hiyo ya uchaguzi, wanasema kwamba rais atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, alafu rais atateua tena wajumbe wengine watano wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa wanasema atateuaje? Wanasema kuna kamati ya usaili. Hii kamati ya usaili inatengenezwa na jaji mkuu wa Tanzania, jaji mkuu wa Zanzibar, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu. Lakini pia rais atateua mjumbe mwingine humu. Rais atateua na katibu wa hiyo kamati ya usaili. Huyo jaji wa Tanzania na jaji wa Zanzibar wote pia ni wateule wa rais. Kwa mantiki hiyo, Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM tunaenda kushinda naye kwenye uchaguzi, bado kwenye hii sheria ndiye anapewa mamlaka ya kuteua marefari wanaoenda kusimamia uchaguzi. Huu ni utoto au kuna sheria hapo? Na sisi tukikubali mambo kama haya, tunaenda kwenye uchaguzi na watu wa aina hii. Yaani rais anayeenda kushindana na mgombea wetu ndiye anayeamua wakina nani wanaenda kusimamia uchaguzi. Yaani ni kama vile Simba wanacheza na Yanga, alafu mimi Wenje wa Simba ndio niende niwe referee. Hapo kuna mpira kweli? Peoples. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuandamana. Kama mnakumbuka, Rais Samia aliunda kitu kwa mbwembwe sana, wakaita kikosi kazi. Kikosi kazi ilipewa didu za rejea na wao wakaja na mapendekezo. Sisi Chadema tulikataa kushiriki kikosi kazi kwa sababu tulijua CCM ni wakora na ile kikosi kazi haiendi popote. Tukaenda kwenye kamati ya maridhiano ikiongozwa na mwenyekiti Mbowe, tukakaa na watu wa CCM, tukapeleka mapendekezo yetu, nini kifanyike kukwamua mchakato wa katiba ule wa Warioba. Hawakutusikiliza, hawa ni wakora. Kwa hiyo sisi kama chama tutaendelea kuandamana vijiji vyote, tutafika mpaka kwenye vitongoji, lazima watusikie. Maandamano ni lugha ya sauti zisizosikika. Tunakubaliana? Leo wametengeneza sheria, wanasema kwamba tukienda kwenye uchaguzi, wakala wa Chadema akienda kituoni, wametunga sheria inasema atapewa fomu ya matokeo endapo fomu zitakuwepo. Sio kwamba lazima upewe, endapo zitakuwepo. Hivi tukienda halmashauri kudai matokeo, hatuna fomu mkononi, ushahidi ni nini? Na fomu wamesema tusipewe. Tukienda mahakamani kwenda kuchallenge uchaguzi, tutaenda na ushahidi gani? Fomu hawatupi. Kwa hatuwezi kuruhusu kwenda kwenye uchaguzi na sheria kama aina hii. Ndio maana tunaandamana leo. Tunaandamana kwa sababu ya katiba mpya, tunaandamana kwa sababu ya gharama ya maisha kupanda. Na kwenye uchumi, ndugu zangu, ukishapandisha bei ya mafuta unaathiri bei ya bidhaa zote katika uchumi. Leo nilikuwa nasoma research kidogo. Ukienda kwenye petrol station pale kununua mafuta lita moja ya petroli, kuna taasisi za serikali zinakimbilia 20 zinazochukua kodi kwenye kila lita unayonunua. Sikilizeni hii. Ukinunua lita moja ya mafuta, kuna kodi pale inachukuliwa na bandari, kuna kodi inachukuliwa na halmashauri, wanaita service levy, kuna kodi inachukuliwa na EWURA, kuna kodi inachukuliwa na wakala wa vipimo, kuna kodi inachukuliwa na OSHA, kuna kodi inachukuliwa na NEMC, kuna kodi inachukuliwa na wakala wa meli, kuna kodi inachukuliwa na TRA, kuna kodi inachukuliwa na TBS, Kuna kodi inachukuliwa na TANROADS kwenye mafuta, kuna kodi inachukuliwa na TARURA kwenye mafuta, kuna kodi inachukuliwa na maendeleo ya reli kwenye mafuta, kuna kodi inachukuliwa na maendeleo ya maji vijijini kwenye mafuta, na kuna mashirika mengine bado nimesahau, yako mengi kwenye mafuta lita moja. Sasa leo pale Geita tumenunua mafuta shilingi 3425 lita moja. Ukichukua kodi zote za serikali kwenye mafuta zinafika shilingi 1600. Ukitoa kwenye pump price ya Geita leo, bei halisi ya mafuta ulipaswa kuuziwa 1822. Mnanielewa? Kwa hiyo kwenye uchumi, ili kupunguza bei ya bidhaa muhimu kwenye uchumi, aidha serikali ifute kodi kadhaa kwenye mafuta au watoe ruzuku.